Tutaanza na Mheshimiwa George Nathan Malima, atafuatiwa na Mheshimiwa Maida Hamad Abdallah, Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi kuwa mchangiaji wa kwanza jioni ya leo. Kwanza nianze na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuipa msukumo mkubwa wa wizara hii ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kusema kweli ardhi ndio maisha ya wanadamu. Wabunge wengi wamesema kuanzia asubuhi tulipoanza kuchangia, wamezungumza swala la kumilikisha ardhi kwa wananchi wetu wa Tanzania. Na mimi ningependa nimpongeze sana Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi, Mheshimiwa Dr. Mabula, lakini na naibu waziri ndugu yangu Pinda. Mnafanya kazi nzuri katika wizara hii. Wizara hii ni kati ya wizara chache zenye changamoto nyingi. Interest nyingi ya wananchi iko kwenye ardhi. Na ndiyo maana kila anayesimama anazungumza habari ya kumilikishwa wananchi kumilikishwa ardhi. Na mimi ningeanza kuchangia kuhusu umuhimu wa kupima ardhi katika maeneo yote ya nchi yetu. Umuhimu wake uko hapa, ndugu mwenyekiti. Mwananchi akipimiwa ardhi yake anaweza kupata hati, na kwa kupata haki ataitumia. Akipata hati ya kumiliki eneo lake anaweza kuitumia kupata mikopo katika vyombo vyetu vya fedha, na hivyo kumuondolea umaskini. Wananchi wetu wengi ni maskini, lakini wana maeneo ambayo hawana uhakika kwamba kesho wataishi pale au wataondolewa lini. Na hii ndiyo kitu ambacho wajumbe wengi wamezungumza leo. Ni muhimu sana wananchi wetu wakawa na uhakika na eneo anapoishi, kwamba akiwa na hati, eneo lake limepimwa, hata kama serikali itataka kutoa eneo hilo kwa ajili ya matumizi ya umma, lazima fidia itakuwa nzuri. Kutakuwa na utaratibu wa kisheria ambao utamsaidia yule anayeondoka eneo lile, atakwenda kule anakoenda atakuwa amepata fidia nzuri. Lakini sasa hivi mtu amekaa anaambiwa apishe labda bomba la mafuta au apishe nini, anaondoka, hakuna cha fidia, hakuna cha nini, anaendelea kuwa maskini kuliko wakati ule aliokuwa nao. Kwa hiyo ningeshauri sana wizara hii ipime migogoro hii ya ardhi mnayoiona waheshimiwa, ni kwa sababu ardhi yetu haijapimwa. Kwa hiyo wananchi kila siku wananyang'anyana ardhi. Lakini pia katika ofisi yako Mheshimiwa Waziri, bado katika idara nyingi, hasa kwenye halmashauri, bado kuna wafanyakazi wachache wasio waaminifu, wanamilikisha ardhi kwa mtu zaidi ya mmoja. Matokeo yake mtu anakaa anajua ana kiwanja mahali fulani, kumbe kile kiwanja kina wamiliki zaidi ya mmoja au watatu. Matokeo yake kwenye kila siku wako mahakamani kwa ajili ya kesi ya kutafuta nani mwenye umiliki halali. Ningeomba Mheshimiwa Waziri, jambo hili ulichukulie kwa uzito sana. Wale wafanyakazi wanaofanya ubadhirifu wa namna hii wachukuliwe hatua kali, hata ikiwezekana waachishwe kazi. Huwezi kumilikisha ardhi kwa watu wawili watatu ukatarajia kutakuwepo na amani katika eneo hilo, haiwezekani kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hilo ni jambo muhimu kabisa. Kule Mpwapwa tuna maeneo, tuna kata ambazo tayari zina sifa za kupimiwa ardhi. Umezungumza katika hotuba yako ukurasa wa 34, umezungumzia habari ya sheria ya mipango miji ya namba 355, ukatoa hata sifa za eneo kutangazwa kwamba linaweza kupimwa. Umesema unaangalia uchumi wa eneo hilo, lakini maendeleo ya eneo hilo, hata mazingira yake. Kule Mpwapwa tuna maeneo mengi ambayo yanakidhi hizi sifa ulizokuwa umezisema. Kwa mfano kuna kata ya Chitemo, kata ya Chunyu, kata ya Mlembule, Rupeta, kata ya Godegode, Berege, Mima. Haya ni maeneo ambayo yangepaswa kupimwa kwa sababu yana sifa zote. Na mimi ningeomba Mheshimiwa Waziri liangalie hilo ili eneo letu lipimwe. Lakini Mpwapwa mjini pia hatujapima, yani zoezi la kupima linasuasua sana. Tunaomba Mheshimiwa Waziri upush maeneo haya yapimwe ili wananchi wetu waweze kuyatumia kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Faida nyingine ambayo pia inaweza kufanyika vizuri ni kwamba ukipima maeneo, serikali itakusanya kodi, kwa sababu wale wote watakao kuwa wamepimiwa maeneo wamepata hati watapaswa kulipa kodi ya kila mwaka ya pango la ardhi.
Ingawa utaratibu wa sasa, Mheshimiwa Waziri, bado hauleti matumaini ya kukusanya fedha za kutosha. Bado wananchi wetu hawajawa na hamasa ya kulipa kodi, hawalipi kodi walio wengi. Lakini kwa sababu ya utaratibu ulioko sasa, unamsubiri mlipa kodi aende mwenyewe kulipa kwenye mamlaka inayohusika. Lakini tungetumia utaratibu mwingine hata wa kulipa kupitia simu ili mtu apate unafuu wa kulipa. Leo tunakusanya kodi chache sana za pango la ardhi kwa sababu ya utaratibu ulioko sasa. Kwa hiyo ningeomba pia Mheshimiwa Waziri mliangalie sana hilo. Mliangalie sana hilo. Jambo lingine ambalo ningependa kuchangia leo ni juu ya utoaji wa hati. Hii nao ni tatizo lingine katika wizara hii. Mtu akishapimiwa na kulipa kila kitu, hati inachukua muda mrefu sana kupatikana. Na hii ndio inasababisha hata viwanja vinavamiwa, kwa sababu mtu amelipa anakaa mwaka au miaka miwili hajapewa hati yake. Na mimi sijui kuna tatizo gani, kwa nini hati hazitoki? Kama mtu amekamilisha kila kitu kinachotakiwa, kwa nini hapewi haki haraka? Apewe hati yake haraka ili aweze kufanya maendeleo, aweze kuendeleza, aweze kupata mikopo katika mabenki ili aendeleze maisha yake. Mheshimiwa Waziri, hati zinachelewa sana. Na mimi ningeomba sana swala la hati mliangalie kwa ukaribu ili wananchi wetu waweze kujikwamua katika maisha haya sasa hivi. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha kwa ajili ya mradi wa upimaji. Wamesema sana wenzangu. Na mimi ningeomba sana Mheshimiwa Waziri, fedha hizi zitumike, nyingi zitumike kwenye mambo ya upimaji wa ardhi. Tumeona katika ripoti yako fedha kidogo sana ndio inakwenda kwenye ile mamlaka ya kupima, lakini fedha nyingi zinatumika katika mazingira ambayo au katika kazi ambazo kwa kweli hazina tija kwa wananchi wetu. Kwa hiyo kwa kauli za wabunge waliosema wengi, mimi naamini Mheshimiwa Waziri utakwenda kuangalia upya fedha zile zifanye kazi iliyokusudiwa. Na mimi naamini ukitumia fedha hizo kwa ajili ya kupima, kwanza kasi ya upimaji itakuwa kubwa, lakini mwakani hautakuja ukasema tuna 25% mpaka sasa ya upimaji. Ndio maana migogoro ni mingi. 25% ni sehemu ndogo sana iliyopimwa, na migogoro hii haitaisha ndugu zangu kama hatutapima maeneo yetu. Kwa hiyo nakushauri sana Mheshimiwa Waziri, fedha hizi zitumike vizuri, zitumike vizuri, zipime maeneo mengi katika nchi yetu, ili mwakani unaporudi hapa utuambie tumepima 75%. Na hiyo 75 itatuonyesha, kwa sababu tutaona migogoro imepungua ya ardhi. Hasa ndio lengo kubwa. Wasemaji wamesema hata nchi zetu za wenzetu wa jirani, majirani, migogoro yao ya ardhi sio mingi kama ya kwetu, lakini kwa sababu hatujapima. Na mimi ningeomba sana Mheshimiwa Waziri, unafanya kazi nzuri sana katika wizara yako, nakupongeza sana, lakini kwenye eneo hili la kupima naomba sana ulichukulie uzito wa kutosha. Baada ya kusema hayo machache, basi naomba niunge mkono hoja. Asanteni sana mwenyekiti.
Asante sana. Namwita.